Ninyi ni wadau wetu muhimu sana katika jukumu letu la ukusanyaji mapato kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Leo ni siku muhimu sana ya wiki ya shukrani kwa mlipa kodi kwa mwaka 2022. Aidha, kwa dhati kabisa napenda kuupongeza uongozi mzima wa TRA kwa kuja na wazo hili la namna ya kipekee kabisa la kuwashukuru na kuwatambua walipa kodi. Hatua hii inadhihirisha kwamba TRA tunathamini mchango wa walipa kodi katika makusanyo ya mapato ya taifa letu ambayo yanaiwezesha serikali yetu kutekeleza mambo mbalimbali ya kuhudumia jamii, ikiwa ni pamoja na ulinzi na usalama, afya, elimu na uendelezaji wa miundombinu ya kiuchumi. Aidha, kipekee naomba kutumia fursa hii kutoa pongezi za dhati kabisa kwa walipa kodi wetu wote nchini kwa ulipaji kodi mzuri, hata kusababisha Mamlaka ya Mapato Tanzania kukusanya mapato ya jumla ya shilingi trilioni karibu 6 katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai hadi Septemba ya mwaka huu wa fedha. Kiasi hicho cha makusanyo sawa na ufanisi wa asilimia 99.1 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 6.1. Makusanyo haya ni sawa na ongezeko la asilimia 14.6 ikilinganishwa na makusanyo ya kipindi kama hicho katika mwaka wa fedha uliopita. Kwa maneno mengine, mwaka huu wa fedha tulijiwekea lengo kubwa zaidi la kukusanya mapato ya serikali ikilinganishwa na mwaka uliopita. Kwa mwezi Septemba mwaka huu, TRA imekusanya takriban trilioni 2.3 ikilinganishwa na lengo la shilingi trilioni 2.2. Makusanyo haya bado yanaonyesha ni ufanisi mkubwa wa asilimia 100.5 ya lengo tulilojipangia. Manake ni nini? Manake ni kwamba kuna dalili nzuri sana ya ukusanyaji mapato huko tunakoelekea. Na tumepata mafanikio haya tukiwa katika mazingira magumu sana kimataifa. Kulikuwepo ugonjwa au janga la corona maarufu Uviko. Kabla halijapoa janga hilo, hivi sasa tuna vita kati ya Urusi na Ukraine. Mambo haya mawili yameathiri kwa kiwango kikubwa uchumi wa dunia ikiwemo Tanzania. Lakini pamoja na mazingira hayo magumu, tunajikuta taifa letu linaendelea kwa kushirikiana na wananchi wake kukusanya mapato ya kuridhisha kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Tuzungumze kwa ufupi, lakini tukishafanya hivyo tutakuwa na ushirikiano mzuri Na habari za TRA na kodi zitaongezeka, na nakuhakikishia wahariri na wanahabari wakifanya kazi kwa ufasaha katika hicho mnachokikusanya, kuongeza trilioni 5 nyingine si ajabu, kwa sababu watawajulisha watu wajibu na haki ya kulipa kodi, na watu wakishajitoa kwa wingi, kodi zitalipwa kwa wakati na ongezeko litakuwa kubwa.